Na nazungumza hivyo Tanga kwa sababu mimi pia ni mdau, mimi pia mtu wa Tanga. Watu wa Tanga hatuwajibiki tena, wavivu wa kutenda, wavivu wa kufikiria. Yaani wewe unaukubali umaskini kwamba kwa chumwani bwana, ili neno la kimaskini hili, kwa chumwani, kwa chumwani. Yaani kwa chumwani wewe ukizungumza, lau ningekuwa mimi ni waziri, huwa mtu kwa chumwani kaeka ndani, kwa sababu anaamrisha jamii umaskini na uvivu. Hatutumiki, tunasema kwa chumwani. Kwamba wewe leo umeuza kiwanja chako, una milioni yako 5 mpaka ishe, wewe ni kwa viroba tu, ufanye biashara wewe wala nini, samaki mkubwa washuka zako mchukuni, umeridhika kwa chumwani. Watu hawa watuletea umaskini katika jamii. Ukitaka kwenda safari yako ndefu, usisikilize mbwa wenye kukubwekea. Sio maneno. Kama utakwenda safari yako ndefu, usisikilize mbwa wenye kufanyaje, wenye kubweka. Ukitaka kufeli, sikiliza maneno ya watu. Yaani duniani ukitaka kufanikiwa, weka pamba. Alfashlu lfil huwa an taqifa anil muqawala. Hii ndio kanuni. Ukitaka ufeli, sikiliza watu. Mlivyoweka pamba kwenye masikio.